Ambao wakifanya mkutano yao wanakuja wanaangaziwa ama wanafurushwa. Mimi kitu yenye ningesema kwa watu wa Mount Kenya, wacha hata kufungia mikutano. Inafaa hata saa 12 ikifika muwe kwa nyumba, kwa sababu nyinyi ni watu wabaya sana. Unajua afadhali ule mtu ambaye anakuja na mawe unamuona, lakini mtu ambaye anafanya mkutano kwa giza, huyo mtu ni mbaya sana. Huyu mtu utamkuta tu kwa mlango yako. Kwa hivyo watu wa Mount Kenya inafaa, mimi naambia Ruto mahali yako, inafaa hata saa 12 ikifika sharp Mount Kenya kila mtu ako kwa nyumba, asipatikane nje, kwa sababu hawa watu akili yao hatujui wamesimamia wapi, na kila wakati wamekuwa ni watu wenye wanataka tu yani watu control. Sasa mahali kimeumana hivi, wasiojia hata nafasi hata kidogo. Hiyo nimemalizana nayo. Wacha niende kwa ya Kalonzo. Kalonzo Musyoka akisimama na Ruto, kama wewe ni mjinga, kama wewe ni Kenya mjinga, unaweza enda kupigia Ruto kura uache Kalonzo. Kusema kweli. Sasa mkikuja kusema Kalonzo hana umaarufu, mnataka umaarufu namna gani? Eh? Unataka Kalonzo akuje kwenye mwaka kwambia ukuje mpigie kura na unaona chenye kinaendelea Kenya hii. Afadhali muache watu wenye wako Uganda waongee. Lakini nyinyi watu wenye mko hapa Kenya mnasimamisha Kalonzo na Ruto, alafu sasa unasema Ruto atapita, Ruto atapita na wapi? Kama wewe uko na akili. Mimi nasema Kalonzo wakisimama na Ruto, Ruto anaenda kwa nyumba asubuhi na mapema. Kwa sababu Ruto hana rekodi mzuri na kila mtu anajua. Hata wewe ukisimama na Ruto tutakupigia kura. Hatuwezi pigia Ruto kura. Kwani tutakuwa tumerogwa? Hiyo nimemalizana nayo. Wacha niende kwa ile ya Raila, wanaweza form government na Ruto. Mimi nimechunguza kwa mbali, nimeona hawa watu wanaweza unda serikali. Na that's why ni mimi ndio nimeleta hiyo mada kuambia Wakenya kwamba muwe macho. Muwe macho. Kwa sababu Raila Amolo Odinga yeye akifaitia mtu huyo ana make sure huyo mtu anakaa kwa kiti. Lakini yeye mwenyewe anafika mahali analegelegea kidogo. Yeye kama yeye sasa ndio tunapigia kura. Lakini kama saa hii anaweza simama nyuma ya Ruto, muangalie vizuri sana wa Kenya, Ruto anaweza enda. Na tusifanye hii mistake Ruto aingie kwa kiti na ile ambayo tunaona vile Kenya inaendelea, tutakuwa tumeisha. Kwa sababu saa hii vile naongea hivi, nilikuwa nimekaa mahali tena nikaangalia historia ya Raila polepole, nikaona Raila Amolo Odinga, nikaona huyu ndugu yake anaitwa na huyu senator huyu Oburu Odinga. Nikaona wakati Raila alikuwa anataka kusimama president, huyu ndugu yake Oburu Odinga alienda kusimama senator. Sasa nikajiuliza, ndugu yako anasimama president, wewe utasimamaje senator? Na kama uko juu hakika huyu ndugu yako atakaa kwa hiyo kiti. Si utakaa kwa sababu huyu ndugu yako atakupea kazi, my friend. So huyu Oburu Odinga kuna kitu ambacho anajua kwa huyu ndugu yake. That's why alienda alisema atetee kiti yake kwa sababu alijua Raila atafika pale na ataachilia kiti kitaenda. Na huyo Oburu Odinga hatakosa kazi. That's why uliona Oburu Odinga anang'ang'ana mpaka mwisho. Mimi kitu ambacho nataka kuambia Wakenya, niambie Wakenya, saa hii mahali tumefika, tumefika mwisho, na mchunge sana, kwa sababu unajua Raila saa hii amemaliza yake, na unajua mtu akienda nyumbani, huyo mtu sasa hakumbukangi tena. Kwa hiyo Wakenya muangalie vizuri, na huyu mzee wakishikana na Raila, Raila wakishikana na Ruto, Ruto anaweza pata kiti, lakini naambia Wakenya muangalie sana, Ruto asikae pale na asipate kiti, mchukue kura kwa wingi. Siku yenye tutaona hawa watu wamekuja mbele, tuwaangushe asubuhi na mapema.
Ala.